Hujachaguliwa kwenye kamati ya hamasa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, pengine labda kama ungekuwa umepata ile nafasi, nini ambacho ungekifanya hadi Watanzania labda kipindi hiki wangefurahi kupitia Mbwiga Mbwiguke?
Mimi kwanza sikufichi, siwezi kumsusia shamba nguruwe. Siwezi kumsusia shamba nguruwe kwa sababu mimi hamasa sijaanza jana. Mimi napenda kulea mimba. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mkubwa watu wakija na mabeseni mimi sishangai. Lakini hiyo timu ya taifa mimi nilishatoka hapa mpaka Malawi. Umeelewa bwana? Blantyre pale timu yetu ya taifa nikatoka tena vile vile mpaka Uganda. Umeona bwana? Mimi ni wajibu wangu. Nimechaguliwa, sikuchaguliwa, mimi sijali hivyo vitu kwa sababu najua nini? Kwamba mimi ni Mtanzania na mimi shughuli yangu kwamba sio kutaka mimi nichaguliwe kwenye kamati. Mimi ninachotaka mimi kwamba watu wajue tu kwamba Mbwiga naye yumo katika shughuli. Unajua kuna time nyingine ukienda katika nyumba zetu za ibada hivi, we kuimba hujui basi hata kuitikia. Kusoma dua hujui basi hata kuitikia. Bwana nasemaje, ukitaka shughuli uwe na majamvi, si viwanja hatuna. Unataka mwanao asome, unataka mwanao aendelee, vifaa vile vyenyewe unavyo. Sisi viwanja hatuna. Mimi nikichukulia kabisa katika miaka ya nyuma kabisa, kichukulia sehemu kama vile Jangwani pale kulikuwa na viwanja ambavyo timu zozote sisi watoto wa mjini wote pale, kulikuwa na Cosmo, kulikuwa na Jangwani Fresh, kulikuwa na Sunderland, Yanga Afrika, Kuala Lumpur, Nungu, Chama ya Unga, Asante Tororo, vile ndio vilikuwa viwanja. Lakini sasa tukataka tuboreshe kutengeneza mambo ya mwendo kasi na nini na nini na nini. Ni jambo zuri, lakini ile jambo zuri vile vile nao limekuja kutuletea athari kubwa, viwanja vimekosekana. Lakini kwa uwezo wake Mungu na jinsi tulivyokuwa sasa hivi, jinsi tulivyo, mimi naamini kabisa tutafanikiwa, kwa sababu tayari sisi tushahamasika. Siku zote ukimwona mtu analifanya jambo zuri, basi wewe kwanza, kitu cha kwanza tujue kabisa kwamba sisi tutafanikiwa. Na sasa hivi mheshimiwa wetu huyu bwana rais wetu, Rais John Pombe Magufuli, hata awamu iliyopita hii Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, hawa watu wote ni wana michezo na mambo na michezo ni ajira na mambo yetu yatakuwa mazuri. Naamini kabisa tutatafuta ufumbuzi wowote, kwa sababu maeneo bado tunayo. Maeneo tunayo maeneo ya wazi, kwa sababu uwanja tuwezi kusema viwanja vikubwa tu vya kunani, lakini mpira kama mpira, hata hizo open spaces ambazo zilikuwa za serikali, kama mfano sasa hivi open space kama vile mfano unaweza ukaenda pale Ilala pale, Ilala uwanja wa bomu ule, watu wanafanya mazoezi. Sasa zile open space, hata ukija katika uwanja kwetu pale Mweka, watu ndio yanakuja nalala magari pale, lakini kuna muda kwa sababu funza alianza kiroboto. Tusitegemee kabisa tutake vikubwa, kwanza tuanze na vidogo. Ndio kama huwa napenda sana kutumia methali zangu kwamba genge baadaye linazaa duka, duka baadaye linazaa supermarket. Kwa hivi viwanja vidogo vidogo, japokuwa wapeni kidogo nafasi watoto wapate nafasi pa kucheza, kwa sababu sisi huko tunakokaa kule hakuna toys kule tunakokaa sisi. Kule michezo yetu labda manati, vikopo vya ulimbo, labda kutoka gari za mabua, gari za maboksi, ndio hivyo. Sasa hizi space ambazo serikali ambazo watu wachiachie kidogo, ili watoto kule tukiwaona, tukipata hata kama mfano sasa hivi tuna kiwanja cha JK kile, JK Park. Kile ni kizuri. Sasa tungepata na mfano kama Makurumla pale Magomeni, tuboreshe boreshe. Tukija tukiangalia kama kiwanja chetu kingine cha Bandari, tukija tukiangalia kama kiwanja chetu kingine cha hapa wapi hapa tuseme nani hapa Kinesi, tuviboreshe kwa sababu tunataka hizi shughuli. Maana ukitaka shughuli vaa kofia inakutosha. Huwezi kuvaa kofia kubwa kichwa chako kidogo kwa sababu umeipenda.